Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga kutoka kwa kocha Profesa Nabi wa Yanga. Na kabla sija kujuza taarifa yenyewe ni kwamba nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe bila kiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia Umela Media, kwa sababu wewe ndo ambaye kila siku unakuwa unatupa nguvu na tunashukuru kwamba familia inakuwa kubwa. Tunathamini sana uwepo wako. Sasa mara baada ya kwamba Yanga wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, imekuwa ni faida kwa kocha wa Yanga Profesa Nabi ambaye ameendelea kuonesha namna gani ambavyo uwekezaji aliyokuwa akiufanya ndani ya Yanga katika kutoa mafundisho kwa wachezaji au namlipa kwa kiwango kikubwa. Yanga kwa hivi sasa chini ya Nabi wameweka rekodi kadha wa kadha, unbeaten za kutosha, na mpaka sasa katika msimu huu hapa wa ligi wamefungwa na timu moja tu, Ihefu. Unaona ile ya Mbeya katika ile mechi ambayo walisakata pale Mbeya. Tokea pale basi Yanga hivi sasa chini ya Profesa Nabi wamekuwa ni bandika bandua tu. Kwa hiyo hata katika michuano ya kimataifa bado Profesa Nabi ameendelea kuthibitisha ukubwa wake katika mechi za kimataifa, jambo ambalo linakuwa linamuongezea faida. Kuelekea robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Nabi ameshaweka wazi kwamba wamekwisha kujipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda kuweka rekodi ambayo watu wengi inawezekana walikuwa hawategemei kama inaweza kutokea, lakini kupitia mikono yake anaamini kwamba Yanga wanakwenda kufanya mambo makubwa barani Afrika na kila mtu atafurahi. Profesa Nabi amekaa na timu kwa muda mrefu sana, wachezaji amekwisha wafahamu na tayari amejenga mfumo wa kutengeneza rotation nzuri ndani ya kikosi. Yaani ni kwamba kwa Profesa Nabi swala la kumweka Aziz Ki benchi sio gumu sana. Swala la kumweka Fiston Mayele kwake sio swala gumu sana. Na swala la kumwanzisha mchezaji yeyote ambaye anaonekana ni tegemeo kwake yeye sio gumu sana. Tumeona unakuta namtoa kina Aziz Ki, kina Fiston Mayele, wanaingia kina Clement Mzize. Hii inaonyesha namna gani ambavyo tayari Profesa Nabi amekwisha tengeneza mfumo wa kuwa na kikosi kipana ndani ya klabu ya Yanga, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaendelea kumwongezea ufalme. Kwa hiyo kuelekea robo finali amesema kwamba mashabiki waondoe wasiwasi, kazi yao tu ni moja, kuhakikisha kwamba wanatinga katika viwanja vya michezo na kuisupport Yanga muda wote ule ambao inakuwa inacheza. Kwa Nabi hii ni faida, hata kama akitoka Yanga manake wasifu wake bado utakuwa unasomeka vizuri na ni rahisi kuweza kupata klabu nyingine kubwa barani Afrika, kwa sababu kabla ujio wa Nabi Yanga haikuwa makini. Kabla ujio wa Yanga, wa Nabi, utawala wa soka nchini Tanzania ulikuwa umebaki kwa Simba kwa takriban misimu minne mfululizo, lakini tokea amefika mwamba kwa hivi sasa tunaona kwamba timu inafanya vyema na michuano ya kimataifa nako pia rekodi wanakuwa wanaziweka kama kawaida. Kwa hiyo Yanga mwaka huu wamesema hawana jambo dogo, lengo lao lilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini kwa wanavyoona moto ni kwamba hivi sasa wana target kufika fainali kabisa ikiwezekana, kwa sababu wanaamini uwezo wanao, wachezaji bora wanao, na wanaweza wakaweka rekodi hiyo ambayo wengi hawaitegemei. Na robo fainali wanaenda kucheza dhidi ya Vipers, wakianzia nyumbani kwa Vipers na kisha kuja kumalizia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini bado hawajathibitisha moja kwa moja kama atakuja kuchezea Mkapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu bado ana uhuru wa kuchagua uwanja. Wanaweza wakaamua kuileta Vipers, kuileta Rivers United katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, wakapeleka kule Nelson Mandela Sumbawanga, wakapeleka Arusha kule, wakapeleka Dodoma, bado anaweza akaamua. Kikubwa tu ni kwamba uwanja wanaokwenda kuchezea uwe na sifa za kuchezea michuano ya kimataifa kama ambavyo zimewekwa na CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Yote kwa yote ni kwamba wewe unaionaje Yanga ya mwaka huu, unamwonaje Profesa Nabi na kikosi chake. Pia unaweza ukanipa maoni yako katika eneo la kutolea maoni hapo, na mimi nitasoma na mambo yote yatakuwa vizuri kabisa na hakuna ambacho kitaharibika. Usiache pia kubonyeza neno subscribe, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Tunathamini sana uwepo wako mtazamaji wa Umela Media.